Mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Dunia kwa Kina, kipindi ambacho kinakuletea matukio kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. Yaani utafahamu kuhusiana na siasa, utafahamu kuhusiana na namna ambavyo dunia inaenda na vitu vyote ambavyo vipo hapa duniani. Lakini kwa leo tutaangazia kuhusiana migogoro, athari ambazo zinatokea katika siasa ambazo zinaendelea hapa ulimwenguni, vita, machafuko, lakini pia na mambo kadha wa kadha yanayotokea hapa ulimwenguni. Utaenda kuyafahamu mengi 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 mengi. Jina langu ni Nifa Alice. Ungana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kufahamu kwa nini kumekuwa na migogoro ya kisiasa hapa ulimwenguni au duniani kwa ujumla, na kwa nini nchi zinapigana vita za wenyewe kwa wenyewe. Ungana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kufahamu mengi ambayo utatamani kuyajua zaidi. Kwa kwanza tuangalie migogoro ya kisiasa ambayo inatokea katika mataifa makubwa. Namba moja ni mvutano kati ya Marekani na China. Hali hii inapelekea vita vya kiuchumi na ushindani wa teknolojia, ongezeko la mvutano kuhusu Taiwan na bahari ya kusini mwa China, lakini pia madhara ya biashara ya kimataifa. Namba mbili ni vita vya Urusi na Ukraine. Hali ya sasa ya vita na madhara kwa raia, ambapo inaleta vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi na athari zake kwa dunia nzima. Lakini pia hali hii inaleta juhudi za kidiplomasia kumaliza mgogoro huo. Na namba tatu ni mataifa mengine yenye machafuko ya kisiasa, ambapo nchi za Afrika na mapinduzi ya kijeshi kama Mali, Niger pamoja na Sudani, hali ambayo inapelekea mataifa ya Amerika Kusini yenye maandamano na migogoro ya kiutawala kama vile Venezuela pamoja na Peru. Namba tatu ni mataifa mengine yenye machafuko ya kisiasa. Nchi za Afrika na mapinduzi ya kijeshi kama Mali, Niger pamoja na Sudan, ambapo mataifa ya Amerika Kusini yenye maandamano na migogoro ya kiutawala kama vile Venezuela pamoja na Peru. Hali ya siasa Mashariki ya Kati hususan Iran, Israel pamoja na Palestina. Lakini migogoro ya kisiasa haijaiacha dunia salama. Inaathiri uchumi, diplomasia na hata maisha ya kawaida ya watu ambao wanaishi ulimwenguni humo. Kwa sasa tuangalizie athari za migogoro hiyo ambayo inaathiri ulimwengu kwa namna moja au kwa namna nyingine. Namba moja ni ongezeko la bei la bidhaa duniani. Hali hiyo inapelekea mafuta kupanda bei kutokana na vikwazo vya kiuchumi, lakini pia uhaba wa chakula unaosababishwa na migogoro katika mataifa yenye uzalishaji mkubwa wa chakula kama vile Ukraine pamoja na Sudan. Namba mbili ni mataifa madogo kushurutishwa kuchagua upande. Yaani nchi zinajikuta zikiathirika kutokana na mvutano kati ya mataifa makubwa. Mfano, Afrika inakabiliwa na shinikizo la kuchagua kati ya Marekani, China pamoja na Urusi. Na namba tatu ni kuhamia kwa wakimbizi na matatizo ya kibinadamu, ambapo mamilioni ya watu kulazimika kuhama makazi yao kutokana na vita na machafuko ambayo yamekuwa yakiendelea mara kwa mara duniani huko ambako kumekuwa na vita pamoja na madhara ya kila aina. Hali hii imepelekea ugumu wa maisha, lakini pia wakimbizi kutoka katika sehemu mbalimbali kukimbilia katika nchi ambazo wanadhani watakuwa salama zaidi. Ni wazi kwamba dunia kwa ujumla inakutana na changamoto mbalimbali za kisiasa, na viongozi wanajitahidi ili kuhakikisha wanaziangalia hizi nchi ambazo zinakuwa na migogoro au vita ya wenyewe kwa wenyewe na kusawazisha, kuweka amani ili raia wa nchi hizo waweze kurudi na kuishi kwa amani katika nchi zao. Lakini pia ningependa kujua kutoka kwako, je, hali hii ya kisiasa au changamoto hizi za kisiasa zinaweza kutatuliwa kwa haraka na ni njia gani ziweze kutumika ili kuhakikisha dunia, taifa na nchi kwa ujumla zinarejea katika utulivu wake? Natamani kuona maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok, lakini pia YouTube. Jina langu ni Nifa Alice. Ungana na mimi kwa wakati mwingine ili tuweze kufahamu mengi kuhusiana na mambo ambayo yanatokea ulimwenguni.